Upo ushairi wa zamani sana uliokuwa na swali la kizushi lakini lililokuwa likifikirisha mno. Liliuliza kuhusu popo kuwa ni mnyama au ni ndege. Sasa sina hakika sana kama uliwahi kupata jawabu mpaka leo hii, lakini licha ya maajabu mengi ya kiumbe huyu, hasa kulala mchana tena akiwa kichwa chini miguu juu, lakini bado watu wameendelea kumhusisha na mambo mengine mengi ya kishirikina na uchawi, ingawa hoja hizi hazina mashiko kabisa. Hata hivyo, viumbe hawa wameendelea kusalia kuwa miongoni mwa viumbe vya ajabu katika uso wa dunia, na siku tukipata fursa basi tutawaangazia kiundani. Popo hupendelea zaidi maeneo ya juu ya dari ili kujikinga na mwanga wa jua wakati wa mchana wanapokuwa wamepumzika, na huanza mishemishe zao usiku. Sasa hali hiyo imegeuka kuwa kero kwa ofisi za mkoa wa Arusha, na mwandishi wetu wa Daily News Digital Hazla Omari amefika katika ofisi hizo na kujionea madhira ya viumbe hao.
Kwa kipindi kirefu tumekuwa tukipata usumbufu wa hawa ambao si wanyama, si ndege, ni popo. Kwa hiyo huwa wanakuja na kupotea. Kwa hapa mkoani wamekuwa ni kero. Yaani kero mojawapo ambayo ni kubwa sana ukiacha ile usumbufu mara wakirukaruka hivi, lakini kero kubwa ni vile ambapo unaweza kuja asubuhi umependeza, unaingia ofisini alafu unapita ghafla popo amekunyea. Kwa hiyo kidogo hiyo inakuwa ni kero, unaanza kutafuta tishu ufute, pengine umevaa ile shati ambalo kidogo hata ukifuta linaonekana ni chafu. Na kama si wanaume ambao hatutembei na kitu cha ziada, inabidi urudi nyumbani labda ukabadilishe shati au uvumilie watu wakuona na kuona kidogo kituko. Kwa hiyo ni kero kubwa sana. Yaani wakishaanza kuja kama leo wamekuja kwa idadi fulani, kesho unakuta wameongezeka. Nafikiri ni kuna namna kama vile kujua kwamba wenzetu wako sehemu fulani. Kwa hiyo unakuta labda kama wawili watatu walikuwa sehemu nyingine, wanahama wanakuja hapa. Kwa kuna kipindi unakuta wachache, kuna kipindi unakuwa wengi wengi mpaka kero. I mean wanarudi kwa mara kwa mara hapa kwa sababu kwanza kuna miti mikubwa. Na nafikiri pia wakati wanalala kwa sababu wao mchana ndio wanakuwa wamelala. Kwa hiyo hamna usumbufu ambao wanaopata sana. Hapa ni sehemu kidogo ambayo ina utulivu. Lakini nafikiri wakienda sehemu nyingine kwa sababu kuna usumbufu na makelele hawapendi. Hapa kuna utulivu. Yaani hata kama mtu anakuja, anapita, anaingia ofisini, anatoka, hamna ile kurupushani ya mara kwa mara. Nafikiri wanapenda huo utulivu. Na ndio maana wanapenda hapo utulivu pamoja na miti ambayo iko juu ambayo si karibu sana ya chini ambapo unaweza kupata usumbufu.
Hawa popo waliopo katika eneo hili la mkuu wa mkoa huwaga wana tabia moja. Ikija kitu tofauti ambacho hawajakizoea, milio tofauti, kwa mfano yakipita malori makubwa au pikipiki zikipiga milio ile ya kupasua mafuta, huwaga wanatawanyika na kupotea. Wanakuwepo kipindi cha joto kama hiki, ifikapo kipindi cha baridi huwaga wanahama, wanapungua idadi. Ninavyofikiri labda wanahama, wanatafuta sehemu nyingine kipindi ambacho maeneo mengine yanakuwaga na joto.
Kwenye hii miti iko mfano wa kama michikichi tuseme, kuna kuaga na popo waga wanakujaga hapa kwa msimu. Sasa msimu kama kuanzia mwezi wa 8 wanakujaga hapa, kwa sababu mimi niko hapa getini na niko karibu nao sana. Kwa kweli hii inakuwa kama kivutio, lakini wakati fulani ni kama kero fulani. Kivutio kwa watalii wanavyopita hapa, wanakuwa wanawapiga picha, wanawafurahia. Kero ambayo inayotuletea hapa ni kwamba waga wanakunya kunya sana wakati wanaruka. Na hawa ndege hawa wana tabia moja. Hiyo tabia yao ni kwamba hawatakaji kelele. Kwa mfano wanapopita watu wenye maharusi wakipiga zile ngoma na tarumbeta, hawapendagi zile kelele kabisa. Kwa hivyo unakuta wanaruka, wakati wakiruka ndio wanaanza kukunya ovyo, baada hizo kelele kumalizika basi ndo wanarudi katika huo mti. Usiangalie juu, sababu wakati wanaruka ndio wanakojoa, ndio wanakunya. Kwa hivyo usije ukaangalia sana juu, wasije wakakunya kwenye macho, ni hatari kwako. Ile mikojo yao inakuwa kama ina acid fulani, inakula ile chuma kama unavyoiona ilivyo katika pale katika hii fence, kwa sababu wako chini ya hii fence. Sasa ndio huo mkojo wake unakula kula ile chuma ile inakuwa nyepesi, sababu yakiingia kwenye bonnet ya gari sasa inakuwa kidogo kama kwenye magari meupe, mpaka ije itoke, inaweza ikatoka kidogo na rangi kidogo, ingaje inaweza kama madoa madoa ambapo yasiyotoka. Kwa hivyo mkojo wake nao ni hatari kidogo.
Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile Habarileo, Sport Leo pamoja na Daily News.